Mlio karibu na mbali, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Nawakaribisha kwenye vipindi vya wana matengenezo wanaohubiri ujumbe wa uhuisho na matengenezo. Kwa sasa mtakuwa pamoja nami mwinjilisti LABAN KAIYURA. Nawakaribisha sana. Mafundisho yetu mwaweza kuyapata kupitia tovuti mbalimbali ikiwemo channel ya Uhuisho na Matengenezo, Revival and Reformation Kenya. Mnaweza kuyapata pia mkipitia kwa website www.reformationvoice.org. Alafu vipindi vyetu vinaangazia sana mambo ya matengenezo, uamsho, mambo ya familia, mambo ya malezi bora, mambo pia ya kiasi na kadhalika. Na kualika sana ufuatilie mafundisho haya, mafundisho ya kweli, mafundisho ya Biblia, mafundisho ya kutuamsha kiroho na kuweza kutuinua. Basi kabla hatujaanza mada ya leo ambayo itaangazia afya nzuri, msingi wa mafanikio, na omba tuombe Mungu kwanza, alafu tuendelee na somo letu. Nakushukuru Mungu wetu wa rehema kwa sababu unatupenda. Umetuumba kwa mfano wako tofauti na wanyama. Umetupa akili ili tuifanyie kazi. Umetupa miili yetu kama hekalu la Roho Mtakatifu. Na kuomba uwe pamoja nasi katika somo hili, tupatie afya ya kiroho na ya kimwili, na mahali popote tumeenda kinyume na mapenzi yako, tupe kufanya marekebisho, tupe kufanya matengenezo ili tufanane unavyotaka. Kuwa pamoja nasi tangu mwanzo wa somo hadi mwisho. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Basi wapendwa, ni matumaini yangu kwamba tutakuwa pamoja katika somo hili ambalo linaangazia sana mambo ya afya zetu. Somo kabisa la ufunguzi tunalipata katika barua ya tatu ya Yohana sura ya kwanza fungu la kwanza na la pili. Maandiko yanasema hivi: Mzee kwa Gayo mpenzi, nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mafanikio katika maisha yetu ya kila siku yanategemea kuwa na afya. Ndiyo tunatamani kuwa na elimu ili tuelimike, tujue mambo mengi, tusome, tuwe na shahada, watoto wetu wawe na maendeleo, ni sawa. Lakini bila afya hayo hayawezekani. Tunatafuta pesa hapa na pale, tunatafuta utajiri, na ni vizuri kuwa na hizo pesa na mali, lakini bila afya hautafurahi na hautaitumia kwa sababu ya kukosa afya. Tunapenda umaarufu, kujulikana, kuwa na cheo na uwezo, na ni vizuri ikiwa tunapitia njia iliyo sawa, lakini bila afya hilo haliwezekani. Kwa hivyo ndio maana mtumishi wa Mungu anamtakia Gayo afanikiwe, afanikiwe, awe na afya nzuri. Hii afya nzuri hutegemea mambo mengi, lakini kwanza kabisa ni kuna mchango wetu na kuna sehemu ya Mungu. Ya Mungu ameshaifanya, maana ametuumba, katupatia vyakula, vinywaji, jua, katupatia kazi, miili yetu iwe na mazoezi na kadhalika. Na sisi tunatakiwa kufanya sehemu yetu ili tuweze kuwa na afya nzuri, kuwa na afya nzuri. Dunia hii ni hospitali kubwa, watu ni wagonjwa. Magonjwa mengine tunayajua, mengine hatuyafahamu. Lakini inavyoonekana ni kwamba licha ya kwamba maendeleo yamekuwa mengi kisayansi, kumekuwa na uvumbuzi, kumekuwa na vyombo vya kupima magonjwa, kumekuwa na vyombo vya kufanya operation mbalimbali, madaktari ujuzi umejiongezea, lakini bado magonjwa yanafurika. Dunia imekuwa hospitali kubwa. Na Mungu Kupitia Injili ya milele. Ndio maana kaweka hii taaluma au tawi la utabibu ili watu waweze kupata ushauri kulingana na vyakula, kulingana na mtindo wa maisha, lifestyle, mambo ambayo wanaweza kubadilisha ili angalau wapate afueni, ili angalau wawe na afya mzuri, ili angalau waweze kupata njia ya kuweza kuepukana na magonjwa, kinga pamoja na tiba. Tunaposoma Wakolosai sura ya 4 fungu la 14 tunapata ya kwamba mtumishi wa Mungu Luka alikuwa tabibu, alikuwa anatumia tiba, na tiba ni tiba rahisi, tiba ambazo ni asilia, zile natural ambazo hazina gharama kubwa. Kwa mfano kutumia maji. Mfano, unajua kuwa na afya nzuri, hata na wewe unaweza kujipima kidogo kwa mambo kama maine. Kuna mambo maine ambayo mambo ine yanayoonyesha ya kwamba una afya mzuri. Ya kwanza ni mtu ambaye anapata usingizi wa kutosha. Na unajua wengine wanabembeleza kabisa. Ukiwa na usingizi wa kutosha, jua una bahati kubwa, ni chanzo cha afya kwa sababu ni chakula cha ubongo. Pili, kama wewe ni mtu ambaye una appetite, una hamu ya chakula, si mtu wa kubembeleza bembeleza kwamba sijui sitaki hii, hii inanishinda, hii nyingine, hamna. Ni mtu ambaye ana appetite, anakula bila kubembeleza. Ni dalili ya pili ya kuonyesha kwamba huyu mtu ana afya nzuri. Tatu, ni mtu ambaye huenda haja kubwa kwa muda unaofaa. Yaani si yule mtu anayeenda haja kubwa mara tatu kwa wiki, kupita siku mbili hajaenda huko. Anaenda haja mara mbili au mara tatu kwa siku bila kubembeleza. Unajua kuna wengine hata akienda haja kubwa, mkiwa naye safari unateseka sana, unangoja dakika, yaani ni kama ni kazi kwake. Kwa hivyo ukiwa unaenda haja kubwa kwa njia iliyo nzuri, unakuwa na usingizi, unakuwa pia kama tulivyotangulia kusema, unakuwa na mtu ambaye ni mtu anakuwa na appetite. Number 4, sehemu ya nne ni mtu ambaye anaishi vizuri na wengine. Unajua unaweza kuwa na afya upande moja, lakini kama hujue kuishi na wenzako, vijana wenzako, wazee wenzako, wale majirani, itakuletea tena stress, iharibu ubongo, iharibu stomach, kwa sababu una wivu, una ugomvi, una hasira na watu. Pia unajua mawazo yetu, akili zetu zinafanya kazi kwa ukaribu na viungo vyetu vya mwili, yaani ubongo na viungo vingine. Kama mwili unaumia, ubongo unaumia. Na ubongo ukiwa na stress, ukiwa na depression, basi na mwili, stomach na vinginevyo inakuwa hivyo. Ndugu wapendwa, ndio maana Mungu kaweka tawi hili department ya utabibu, ni ushauri wa kutumia vyakula ambavyo Mungu ametupatia, matunda, mboga, nafaka. Na tukijua kuvitumia vilivyo, bila shaka tutakuwa na afya nzuri. Na tukiwa na afya nzuri, tutakuwa msaada kwa familia zetu. Tukiwa na afya nzuri, tutakuwa msaada kwa kanisa. Tukiwa na afya nzuri, tutakuwa msaada hata kwa nchi zetu, jamani. Kwa hivyo, ili tuwe na afya nzuri, sio kitu cha kutuangukia kije kigafla. Unajua watu wengi wanasema Mungu ndiye amekusudia niwe hivi, niwe mgonjwa. Hapana, Mungu sio mwanzilishi wa ugonjwa. Dhambi ndiyo ilimeleta haya, shetani ndiye ametuletea, lakini nashukuru kwa sababu kupitia habari njema ya matengenezo, kupitia ujumbe wa mwisho umeweka njia ya kuweza kutusaidia kiroho. Ndivyo tumesoma kwa Yohana kwamba awe na afya ya kiroho pia na afya ya kimwili.